Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, elezwa katika utangulizi wa adhimisho la leo tarehe hii ya 31 mwezi wa 5, Mama Kanisa anaitoa rasmi kutafakari tukio kubwa la Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti. Anaifanya hii kuwa sikukuu na kutualika kama kanisa tukae na kutafakari vile vile tendo hilo la ukarimu ambalo Bikira Maria analifanya. Sisi kama jimbo pamoja na adhimisho la sikukuu hiyo, kwa namna ya pekee tumetenga siku ya leo kwa ajili vile vile na sisi kutafakari na kuonyesha ukarimu wetu, na hasa pale kanisa linapozidi kujifungua kwa ajili ya huduma za jamii. Tunayo kazi ya ujenzi wa hospitali yetu chini ya usimamizi wa Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Kumbe tunakutana leo tena kuendelea na kazi hiyo ya ujenzi wazi, tukiomba vile vile msaada wa Mungu kwa maombezi ya watakatifu. Na kwa namna ya pekee leo tunamwomba Bikira Maria pamoja na Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili watuombee kwa Mwenyezi Mungu. Bikira Maria kwa sababu yeye tumemchagua kuwa msimamizi wa jimbo letu, lakini Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili tukamkabidhi kazi hiyo ya ukarimu wa kanisa kwa namna pekee kwa wagonjwa. Maandiko matakatifu yametusindikiza katika kutafakari hilo, na kwa namna pekee tunapotafakari sikukuu ya leo ya tembeleo na amkio la Bikira Maria kwa Elizabeti, sikukuu ambayo inatukumbusha matukio mengine makubwa zaidi kuliko pengine hilo ambalo lingeishia tu kwamba amekwenda kumtembelea. Tunayatafakari hayo ndani ya safari nzima ya ukombozi. Kwanza tunatafakari tembeleo la Bikira Maria kwa binamu yake Elizabeti. Ili linatokea muda mfupi tu baada ya Bikira Maria kuwa amepashwa habari na malaika kuwa yeye atakuwa mama wa Yesu Kristo, mama wa Mungu, Yesu ambaye anazaliwa kama Masia aliyesubiriwa kwa miaka mingi, na uwepo wake ukihakikisha ukombozi wa taifa la Israeli. Katika hali hiyo ambayo Mungu anaonekana kama anaomba ukarimu kwa binadamu, kitendo cha Mungu kumwomba Bikira Maria, kumtumia mpaka malaika na kumweleza ombi lake hilo la kutaka awe mzazi wa Mungu, ukarimu wa Mungu huo ni kwa ajili ya kutimiza mpango wake wa kumkomboa binadamu. Bikira Maria anajifunua kwa namna ya pekee kama kielelezo cha wanadamu wote wanaoweza kuwa sehemu ya kubeba na kutunza ukarimu wa Mungu, yaani ukarimu unaovuka mipaka yetu ya kibinadamu na hata kumfikia Mungu kumtumia mwanadamu kuyatenda yaliyo juu ya uwezo wa binadamu. Bikira Maria anabaki kuwa sura ya kujitoa sadaka kama siri ya ukarimu wa kweli. Na hata sisi atufundisha ukarimu wa kweli ni lazima uguse sadaka. Sadaka ya mali, lakini ambayo ni kielelezo tu cha nje cha sadaka ambayo mtu binafsi amekwisha jitoa au yuko tayari kujitoa kwa Mwenyezi Mungu. Na kama inahusisha utendaji wa Mungu ndani ya mwanadamu, ukarimu huu wa kujitoa ni endelevu, na ndio maana hata kazi anayoianza Bikira Maria kwa kukubali kumzaa Yesu ni kazi endelevu. Imekuwa kazi inaendelea kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu hata katika siku zetu hizi, na ikijifunua katika sura mbalimbali ambayo leo tunaitafakari katika safari hiyo ya sisi kama binadamu kushiriki kazi ya ukombozi wa binadamu mwenye mahangaiko ya afya kwa kuweka kituo hicho ambacho kitatoa huduma za afya.
Ni katika ukarimu huo Bikira Maria anakwenda kumtembelea Elizabeti binamu yake. Haendi kwa sababu yoyote zaidi ya habari aliyoipata kuwa binamu yake ambaye ni mzee, lakini kwa ukarimu wa Mungu amejaliwa kupata ujauzito. Kwa Bikira Maria ukarimu huu wa Mungu pengine unamdai Elizabeti sadaka kubwa zaidi. Ni kweli kuna furaha katika familia ya Zakaria kupata mtoto ambaye walijua kuwa pamoja na tamaa yao walifikia wakati ambapo kibinadamu waliona haiwezekani. Tena wakaona kupatikana katika hali ya mtoto yule kupitia tu hali ya binadamu na uzee waliokuwa nao, pengine kibinadamu ni ngumu, na pengine hata kumjaribu Mungu kama wangeliweka kama ombi lake. Lakini kama binadamu, tamaa hiyo ya kupata mzao katika familia ilibaki. Kwa upande wa Bikira Maria, anakwenda kumsalimia Elizabeti baada ya kukubali kusahau hali yake, hali ambayo inalingana na Elizabeti, kwani ilikuwa pia ni hali kinzani kwa upande wake, uwezo wa kupata mtoto hali akiwa bikira asiyemjua mume. Maria kwa ajili ya upendo na ukarimu anaweza kupanda nchi hiyo kama tulivyosikia ya milimani akiwa na ujauzito mchanga, si kwa sababu nyingine yoyote bali msukumo wa ukarimu, ukarimu ambao unajifunua sasa katika upendo, ukarimu wa kweli unaojenga upendo wa kudumu, upendo usio na mipaka, iwe milima na mabonde, iwe utajiri au maskini, bado unabaki umeshikamana. Upendo unaovuka mipaka ya ubinafsi, hata kumuona jirani kuwa sababu ya upendo aliyojaliwa. Sura hii ya Maria ndio inayobeba kanisa letu la Geita leo, kanisa lililokaa likatafakari na kuwaona wenzetu upande wa pili ambao watahitaji huduma hizo. Kati ya wakombolewa, Mariamu alikuwa ni sehemu ya wana wa mabinti wa Israeli. Alihitaji ukombozi vile vile, na alisali kwa ajili ya ukombozi wa taifa lake. Pengine hata kabla hajateuliwa na Mungu, aliishi maisha ya sala kama Mwisraeli, Myahudi yoyote, akiombea ukombozi wa taifa. Hakuelewa Mariamu kwamba mkombozi anayemdai na sababu ya kufika kwake alikuwa ni yeye Mariamu. Hakuelewa. Aliliona liko mbali, aliimba na taifa teule, dondokeni enyi mbingu na mawingu ya mlaki mwenye haki, bila kuelewa yeye ndio mawingu hayo yatakayomlaki mwenye haki anayekuja kukomboa. Ndugu zangu, kwa sura hii ya Maria tuna wajibu leo wa kujiona sisi ndani ya mpango huu wa jimbo letu, kwamba hospitali hii ambayo pengine mpaka sasa tunaiona tunaijenga kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wengine, tuvutwe na Maria kuona ni sisi kwa mpango wa Mungu, ni hospitali kwa ajili yetu, au kwenda kutibiwa, au kwenda kufanya kazi mle, au kwenda kuwatakia heri wagonjwa, hali ambayo Yesu anaionyesha kwamba ni sehemu ya mahitaji ya muhimu, ukarimu wetu kwa hao. Kwa hiyo tukatengeneza mahali ambapo tutakutana na hao tutakapojibu yale ambayo Yesu anatuonyesha katika sura 25 ya Mathayo wakati utakapofika. Katika tembeleo hili Elizabeti anamtambua Maria wazi chini ya uvuvio wa Roho Mtakatifu kuwa mama wa Mungu. Na kwa hali hiyo anamtambua kuwa Amebarikiwa kati ya wanawake wote, amebarikiwa kati ya wanadamu wote. Elizabeti anathibitisha fumbo la Mungu ambalo hata Maria pengine bado alikuwa hajalielewa vema. Pengine katika ubinadamu, yeye aliyetunza hali hiyo ya ubikira, yeye asiye na sifa za kuwa mama wa mtoto, amebeba mtoto ndani ya mwili wake. Elizabeti anakuwa sababu ya Maria pengine kuingia kwa undani katika fumbo hilo ambalo Mungu amekwisha mpatia kwa utimilifu wake. Anapomtamkia, imenitokeaje jambo hili hata mama wa muumba wangu anijilie mimi? Anamfungulia Maria furaha ya ukarimu wake ambao aliupokea kama zawadi kutoka kwa Mungu, na anapata utimilifu wake pale alipokubali kurudisha kwa Mungu bila kujibakiza, kwa kukubali kuwa mtumishi wa Bwana na kumwambia Mungu tu amtendee jinsi anavyopenda. Mungu anatenda kweli kwa kumfanya kuwa mama wa mkombozi. Tukio hili la Elizabeti kumtambua mama wa Mungu linagusa vile vile safari yetu hii ambayo tunaifanya leo, harambee yetu ya kuhakikisha tunajenga hospitali katika maeneo haya ya Geita, kwamba si ajabu ni ndani ya hospitali hiyo ndipo tutakapogundua wazi mpango wa Mungu alio nao kwetu, na hata yale ambayo tulikuwa tunayaona kwa mawenge mawenge, kwa wasiwasi na woga, pengine yakaelezwa katika utimilifu wetu, na wale tutakao kwenda kuwahudumia, wale tutakao kwenda kuwasalimia, na wale wote watakaopita katika hospitali hiyo kwa ajili tu ya huduma ya kimwili. Tukagundua mpango wa Mungu katika maisha yetu na kuthibitishiwa mpango huo katika utimilifu wake. Humo ndimo watakamokuwa kina Elizabeti, ambao kwa kusikia tu kwamba wamejaliwa neema na Mungu, tutatembea kwenda na kutekeleza yale ambayo ni wajibu wetu wa Kikristo. Uwepo wa hospitali. Katika tukio la leo, Maria anaimba utenzi wa sifa kuu kwa Mungu, Magnificat. Katika wimbo huo anatamka jinsi moyo wake ulivyojazwa na ukuu wa Mungu. Ni ukuu huo ambao Mariamu analiachia kanisa kama zawadi ya kudumu kila tunapoimba pamoja naye utenzi huu siku kwa siku. Ni utenzi ambao ni sala ya Maria kwa kanisa zima, kumkumbusha kila mwanakanisa makuu ya Mungu katika maisha yake. Tunasali hiyo, moyo wangu wamtukuza Bwana, katika sala zetu za kila siku. Lakini Maria anachofunua hasa ni nafasi ya kila mmoja wetu ndani ya upendo wa Mungu. Kila mmoja wetu ana nafasi katika upendo wa Mungu usio na mipaka. Anafunua upendo huo kwa kujidhihirisha wazi kwamba Mungu ni Mungu wa wanyonge, mwenye lengo la kuwainua kutoka hali yao ya unyonge. Na katika ulimwengu wetu akituonya kwamba unyonge wetu pengine umejificha katika kile tunachodhani ni nguvu za dunia yetu ya leo. Anataja Mariamu, nguvu zetu ambazo tumezificha katika kiburi cha kutosikiliza na kutambua, pengine hata kutafsiri mpango wa Mungu katika maisha yetu, lakini kiburi cha kutoona pengine mahitaji ya wengine. Tunaweza kweli tukaingia kiburi hicho na kikatuvaa mara nyingine hata kama kanisa, kwamba basi tukaweka visingizio vya kila sababu, na pale utakavyoweka kama kanisa ni hatari zaidi. Kanisa lisilomgusa mwanadamu katika hali yake ya wakati huo, ni katika huduma za kijamii, Kanisa linafungua mkono wake wa yale ambayo linayahubiri katika altare kwenda sasa kuwagusa watu. Na moja wapo katika jimbo letu sasa tumeona ni huduma ya hospitali. Pengine unyonge wetu ukajificha katika mamlaka na hata kudhani tumekalia viti vya enzi, kwamba tukaingia upofu. Hata wale pengine waliokabidhiwa mamlaka ya kukaa na kutafsiri Injili katika mazingira ya watu wa Geita, tusilione hilo. Na pengine kwa sababu ya uoga tu kwamba mradi pengine utakuwa ni mkubwa na watu pengine watalalamika, bila kuangalia watu hawa ni watu wanaohitaji mazingira ya kutolea ukarimu. Yakamkumba pengine askofu wenu, mapadre wakawa ndio watetezi wakubwa wa kukwamisha mpango wa Mungu wa kwenda kumgusa binadamu mnyonge katika mazingira yake. Injili ikawa na msingi, ikawa na uhai, ikawa na mizizi katika maisha ya watu. Ni katika huduma, ndugu zangu. Na leo tunaongelea huduma hii, huduma ya afya, utajiri na mali. Mbali na kiburi na woga huo wa madaraka, utajiri wetu unaweza ukatufanya vile vile tusione, na pengine wengine tukaona kwamba kwa mfano, kwa nini tujenge hospitali? Mimi bado kijana, mimi nina afya, mimi nina nguvu, mimi nina uwezo. Utajiri Mariamu anausema kati ya vitu ambavyo Mungu amevishusha kumfungua mwanadamu aweze kuona kweli thamani yake machoni pa Mungu. Leo tunapoongelea kuchangia kanisa na pengine kiasi kikubwa cha fedha kinachohitajika kukamilisha mradi huo, ni wangapi ambao tumesema sisi ni maskini? Labda askofu akajiuliza, na utajiri gani mimi nikajenga hospitali? Na hivi kweli akajifungia katika umaskini wake wa mali bila kuangalia utajiri ambao Mungu amempatia, akajishusha na kuongoza taifa la Mungu kufikia kutekeleza kile ambacho taifa litahitaji. Askofu akajifungia peke yake, akasema mimi ni maskini, jimbo halina fedha, nitaanzishaje mradi mkubwa huu? Labda mapadre wakatafsiri maisha yao, tumekwisha jitoa vya kutosha, sisi tutaingiaje katika mradi huu mkubwa unaohitaji mapesa? Na kusahau wanao utajiri mkubwa Mungu aliowapatia. Na si ajabu pengine kwa sala zao hospitali hii itajengwa katika mazingira mepesi zaidi kwa sala zao. Labda mapadri hatusali, tunaweza tukajificha nyuma ya hilo na tukaona kweli kuna umaskini. Watawa wakaliona hilo kweli kwamba wamekwisha jitoa yote, na kwa kiapo wakatangaza ufukara, kwamba tunakumbatia sisi ufukara. Ni kweli, lakini kutouona utajiri ambao leo ndio ukarimu mkubwa mama kanisa aliyowapatia. Wakasali na kusali na kusali kwa ajili ya maombezi ya utimilifu wa mradi huu, ndio utajiri wao. Na ndugu zangu waumini walei, hata ninyi pengine hospitali hatutaijenga katika utajiri ambao unategemewa kwa ajili ya kujenga familia zetu, maisha yetu na hali kweli ya kuishi kwa furaha na watoto ambao Mungu amewapatia. Lakini ni kweli kwamba inafungwa tu na hilo? Hakuna kweli ambacho mnaweza mkafanya kama sehemu ya kanisa la Mungu tukaweza kutekeleza hilo. Mariamu anayataja hayo yote na anatuonyesha kutothamini rehema ya Mungu ndiyo kikwazo. Na kutothamini rehema ya Mungu kunaweza kumkumba yote, askofu, padri, watawa na waumini, na likawa jimbo lisilo na mwelekeo, lenye kukatishana tamaa. Kinyume chake, Mariamu anaonyesha utajiri tulioubeba, na wale walioalikwa katika hali hizi za nguvu za kidunia wanaweza bado kupandishwa na Mungu wakaingia katika thamani hiyo kubwa kama yeye Mariamu, ila kama wataingia kwa unyenyekevu na ukarimu wa hali zao. Na ndio maana tulitamka wazi Hospitali hii itajengwa na hata walio nje ya jimbo letu watakaoongozwa na huruma na unyenyekevu wa Mungu, kuiona kama sehemu ya kubadilikia hali zetu, yaani kiburi chetu cha aina yoyote kikashindwa na unyenyekevu. Wenye kiburi amewanyenyekeza, tunaambiwa. Ukuu wetu na madaraka vikajidhihirisha katika huduma. Huduma hata kufanya kuonekana wanyonge kwa ajili ya utumishi wetu. Tukajitoa mpaka tukasikia kama sasa huu ni unyonge, huu ni umaskini. Ndio analotangaza. Akawakweza wanyenyekevu, wanyonge, matajiri akawaacha wakaenda mikono mitupu. Kwamba ni ujenzi ambao sasa unatudai kutafakari hali zetu halisi katika jinsi ya kukuza mahusiano yetu na Mungu, na hatimaye tukajiona kweli mbele ya Mungu hatuna lolote ila unyonge ambao Mungu anatutumia na kututuma katika utumishi. Na utajiri na mali zetu ndipo vitakapotumika kwa ajili ya kuinua hali na mahitaji ya lazima katika jamii na si mwingine katika wanyonge. Hayati Baba Mtakatifu Francisco anapoongelea hali ya wanyonge, anasema daima tusije tukawaona maskini na wanyonge kama mzigo. Anasema tuwaone hawa kama fursa, kama nafasi. Na hili ndilo analotuambia Bikira Maria katika siku ya leo anapoimba mbele ya Elizabeti. Ndugu zangu, tukio la leo lina ujumbe mkubwa sana kwa familia yetu. Familia ya Mungu ya jimbo la Geita inapoingia katika hatua nyingine ya kuendelea na nia yetu ya kuwa na sehemu ya kupunguza mahangaiko ya binadamu wenzetu kwa kuongeza huduma za afya katika maeneo ya jimbo letu, tunaalikwa kuingia tafakari ya ukarimu wa Bikira Maria ambayo hasa inajifunua siku ya leo. Ni katika kujisahau sisi kwa manufaa ya wanyonge ambao pengine ni sisi wenyewe katika siku chache zijazo. Ni lazima tuone tunao wajibu wa kushirikiana na mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu na kumkomboa mwanadamu mzima, mwili na roho. Na kwa wale ambao hamfahamu, hii ndiyo dira ya jimbo letu la Geita. Wakati jimbo linaanza, wakati anasimikwa askofu wa kwanza mwezi wa 3 mwaka 1985, alitamka na kusimika wazi kwamba jimbo letu litalenga katika Injili kama huduma ya kumgusa mwanadamu na ijifunue katika huduma za jamii. Na humo ndimo tunaamini binadamu mzima atakombolewa, yaani mwili na roho. Likiamini wazi, roho iliyo katika mwili wenye mahangaiko inateseka. Roho iliyokumbwa na unyonge ni nyonge. Lakini roho iliyo ndani ya mwili wenye furaha, hata kama una mahangaiko ya kibinadamu, lakini una faraja ya kimungu ndani ya mwili, ni roho yenye afya. Ni pale utakapokuwa tumesikia kila kilichoonekana kwetu katika mpango huu kama ishara tu, ndipo uhalisia wa sisi kuwa sehemu ya mpango wa ukombozi wa Mungu utajifunua kwetu. Na kama vile kitoto kilivyoruka katika tumbo la Elizabeti, nasi tutarajie ishara ya Mungu katika maisha yetu. Pengine si lazima iwe ya kitoto, lakini kitakachoruka katika furaha ya Ukristo wako, amani ya Injili ambayo utaipokea katika maisha yako, na hatimaye ikaweza kugusa hata maisha yako. Kwa kweli, si kwa kumuona Maria Ila ile siri kubwa ya mpango wa Mungu wa ukombozi ndipo ilijifunua. Si kwa kumuona Maria, ni mpaka pale ambapo siri hiyo ambayo sasa ilikuwa imefichika ndani inapomgusa Elizabeti na Maria mwenyewe, mpango wa Mungu unajifunua kwa akina mama hawa. Na mpango huo Maria alikuwa ameubeba katika mwili wake, katika tumbo lake, Yesu Kristo Masia aliyetambuliwa na Yohane, naye akiwa bado amefichika ndani ya tumbo la mamaye. Tutende hata tufikie mahali tusikie ni Mungu mwenyewe anayechanga kwa niaba yetu na kutupatia hayo tukaenda kutekeleza sisi kwa niaba yake. Ni mimi na wewe leo tunaobebeshwa mpango huu wa Mungu kwa kuchangia harambee hii yenye malengo makubwa ya ukombozi kwetu sisi sote. Swali tunalobaki nalo ni kwa nini wewe usiitwe mbarikiwa wa Mungu kwa sadaka na ukarimu utakavyotoa leo kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu? Ni kwa nini kila mmoja wetu asikae na kujiuliza, limenitokeaje neno hili hata Bwana aniijilie mimi kwa namna hii? Swali hili la Elizabeti liingie katika mioyo yetu. Ni wazi pengine wengine hata wamejiuliza, kwa sababu uchangiaji umekwisha anza, wengine wamepigiwa simu, wengine wamefuatwa, labda wajiuliza, kwa nini mimi? Si wewe wa kwanza. Elizabeti aliuliza hilo, lakini iwe ni sababu ya neema ya Mungu ambayo tunaisikia sasa inaruka ndani ya miili yetu, ndani ya roho zetu, ikitusukuma kuwa na lengo la kumalizia ujenzi wa hospitali hii. Mama Maria atuombee. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.